Sitaki kunivuruga mimi, sitaki nikwambie wewe vipi?
Kwa mwelewa basi na yeye shida nini sasa? Sisi tumekutana leo, umeondoka siku nyingi, basi tufahamiane, tuongee mambo machache, nini hiki tena? Tulie basi na yeye bwana.
We ni malaya sana, we ni malaya. We ni malaya, yaani umesafiri tu umeshaanza kudeti na mwanamke mwingine.
Mwanamke yupi sasa?
Huyo Mwajuma ni nani?
Bwana, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Leo nimepigiwa simu na mwanadada hapa. Kanipigia simu kaniomba, Mabuti, nahitaji kuonana na wewe, kuna changamoto zangu nahitaji unisaidie. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia na kumsikiliza katika changamoto yake. So mimi na wewe mtazamaji hatujui bibie hapa ana changamoto gani, umeona? Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone dada yetu ana changamoto gani na tunamsaidiaje katika changamoto zake. Sawa eh? Dada yangu mimi nimekaribia na mimi ni Mabuti OG, haujakosea. So kazi yangu mimi ni kusaidia watu. Kwa hiyo relax, usiogope, zungumza chochote ambacho kinakusibu katika nafsi yako na tutaangalia jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Sasa sio mimi tu sometimes wa kuweza kumsaidia mtu, hata nyie watazamaji wangu inatakiwa muwe mnasaidia kumsaidia mtu. Mnaweka comment yenu pale, bwana Mabuti hapo fanya hivi, ungemwambia hivi, ungefanya hivi, mambo yangekuwa bulbul. Bwana, tubaki hapa tusikilize changamoto yake na tujue tunamsaidiaje. Dadangu, karibu sana, mimi nakusikiliza.
Asante sana kwa sababu umeitikia wito wetu.
Naam.
Nilikupigia simu nikakwambia mimi na shida. Kwa sina shida kubwa sana. Mimi nilikuwa nataka tu umchallenge bwana wangu. Umpigie simu. Aniambie, yani akutajia na mpenzi wake ni nani. Anitaje mimi nataka kwa sababu kuna vitu alikuwa anafanya sivielewi wakati niko huko kwenye kazi zangu. Mimi naitwa Recho. Huyu hapo mdogo wangu anaitwa Zai. Mimi ni mkazi wa huku hivi Dar es Salaam. Ila kazi zangu nyingi ninafanyaga Malawi.
Ndio jana kuniambia kwamba mimi nafanya kazi Malawi na Malawi huwaga nakaga miaka mitatu minne na nyumbani kurudi labda likizo wiki miezi miwili mitatu na unarudi, si ndio?
Nimekuja huku likizo ila sikumpa taarifa kama nakuja.
Kwa hiyo umefanya surprise, hajui chochote kama unakuja huku.
Hajui.
Na hizi siku za karibuni hajazungumza kama unataka kuja, labda umejisahau umekuja, pengine anaweza akashtuka, kwa sababu jambo utakaolifanya hapa ni jambo ambalo yeye anatakiwa asigundue kitu gani ambacho tunakifanya huku sisi.
Sijaongea naye wala sijamwambia kama nakuja, ndio maana nimefanya surprise, nataka ajue kama nipo, ndio maana nataka umpigie simu umuulize.
Sawa, wewe unampenda kweli mpenzi wako?
Ndio, nampenda, namhudumia na nimeenda kufanya kazi huko kwa sababu yake.
Kwa unafanya kazi Malawi kwa sababu ya kumhudumia mwanaume?
Ndio, nimemsomesha na wasaidia wazazi wake nyumbani, nimewajengea. Kwa hiyo kila kitu ananitegemea mimi.
Ebu kuwa serious, kuwa serious. Yaani kwa kumaanisha kwamba yeye ni mlemavu mpaka unamsaidia vitu vyote au? Maana kama umemsomesha primary, sekondari au chuo?
Alikuwa anasoma chuo miaka miwili nimemsomesha. Sio mlemavu wala ni mzima kabisa, ila Ndio, kwa sababu nampenda.
ni upendo tu. Na toka umeanza kuishi naye una muda naye gani?
Miaka minne.
Miaka minne. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kitu cha kwanza natakiwa uwe na moyo, sawa eh? Uwe na moyo kwa sababu lolote linaweza likatokea. Anaweza akamtaja mwanamke wake mwingine na yakawa mambo hapa hata fulani hapa mambo ya sintofahamu, mara mtu kazimia kafa akafanya nini, kwa sababu yameshanitokea hayo, yameshanitokea sio mara moja wala mara mbili. Mtu anakuja anakuomba, bwana, nataka mfanyie challenge mpenzi wangu, anamtaja mpenzi wake mwingine, mwisho mtu kazimia hapo hapo. Mwisho wa siku napata tabu mimi sasa. Hata kiasi chenye tulichokubaliana nakitumia tena kukuchukulia bajaji ukupeleka hospitali. Sasa kwanza natakiwa uwe na roho. Sio vizuri eh? Akimtaja mtu mwingine hapo sio kazimia ukafa, mimi nikapata kesi dadangu. Sawa eh?
Cha kwanza mimi nikutoe tu off, mimi na moyo mgumu, alafu yule ananipenda mimi, sidhani kama na mtu mwingine.
Sasa kama anakupenda wewe, kuna haja gani ya kumfanyia challenge?
Nimeamua tu.
Yaani maamuzi. Lakini maamuzi yako nayo yapo sahihi, si ndio?
Ndio, yako sahihi, kwa sababu nataka nimfanyie surprise afu nimemletea zawadi. Akinitaja mimi nitamnunulia chochote anachokitaka.
Usiseme chochote anachokitaka, aweza akataka renji hapo, utanunulia wewe renji, utanunulia dagu na wakati mwenyewe umekuja na boda.
Nitamnunulia.
Utanunulia renji.
Eh.
Acha mambo hayo. Dadangu, acha mambo. Wewe unamiliki gari gani?
Mimi bado sijanunua.
Hujanunua. Sasa utasemaje utanunulia renji? Sawa, nani? Huyu mdogo wako amesema eh?
Mm.
Mambo Kama kawa.
Poa. Kama kawa.
Uona mpenzi?
Naye ndio.
Unampenda?
Yeah.
Unatamani
Nampenda naye ananipenda pia.
Unatamani kumfanyia challenge mpenzi wako siku moja?
Siwezi, maana naogopa nitakuja kulia bure.
Sasa dada yako huko ajilipua huko anasema kwamba kama ulivyomsikia anasema kwamba yuko tayari kumfanyia mpenzi wake, umeona, na lolote litakalokuwa sawa tu, si ndio? Sasa unamshauri nini dada yako hapa kabla hajaanza tukio?
Mimi namshauri kitu kimoja. Yaani likitokea lolote lile, sidhani, yani mimi hata sielewi. Ajikaze, ajitahidi, maana mimi naelewa sana. Nishayapitia.
Sawa, mimi nachoweza kusema ni kwamba hivi vyote vinawezekana dadangu, sawa eh? Kila kitu kinawezekana, tunaweza tukafanya hapa challenge, lakini mwisho wa siku isionekane mimi ndio chanzo cha kuvunja mahusiano yenu, sawa dadangu eh? Kama mnaachana mwachane tu wenyewe, msije mkasema Mabuti ndio kasababisha. Sasa hicho maanisha, sababu wanawake wenyewe sometimes mna asili ya kubadilika badilika. Sasa hivi hapa anaweza akaja akamtaja mtu mwingine, mwisho wa siku mkaachana, lakini mwisho wa siku mkirudiana, mimi naonekana mbaya. Mabuti jao bwana, si ndo kanifanya tuachane, sina nini, sifanyi tena challenge. Lakini mmeniita wenyewe. Umeona, mmeniita wenyewe, na kama mmeniita wenyewe na mmekubali turekodi na mmekubali kipindi tuposti, si ndio?
Ndio, nimekubali.
Bila wasiwasi
kabisa.
Na mimi ndio ushahidi wangu, likitokea la kutokea hapa, sio mtu kazimia. Mimi ushahidi ninao kwa sababu nimerekodi. Na nyinyi ndio mmetaka. Sio vizuri eh? Kwa sababu watu wengi hawapendagi kurekodi matukio yao. Bwana, kama unafanya change mpenzi wangu, basi usije ukarekodi ukaiposti. Sio vizuri eh? Watu wale sometime kuna mawili. Moja, pengine kweli hapendi mtu kupostiwa, sawa eh? Alafu cha pili pengine anampenda mpenzi wake lakini anamtega. Sasa siku ya siku isije kawa baadaye imeenda kuvuja huko imetrend mitandaoni wakakosa kurudiana kabisa. Kwa anawekaga tego pale. Sasa vizuri eh? Wataongea pengine baadaye watarudiana, tusameheane na nini ni fresh, lakini ikishaenda kutrend mitandaoni kule kurudiana inakuwa fezea. Sio vizuri eh? Kwa damu kama umesema una moyo mgumu, sawa? Sawa, hakuna shida. Sasa kitu ambacho nataka nikifanye hapa ni kwamba nataka nimpigie simu. Nimpigie simu na njia ambayo nataka niitumie nitakutumia wewe. Huyu anamjua?
Huyu amjui.
Ashaye kuongea kwenye simu?
Hajawahi, kwa sababu huyu hapa anasoma Arusha, anasoma chuo na yeye. Kwa hiyo hajawahi kuongea naye hata kidogo.
Na hajawahi kuonana naye? Okay, sawa. Sasa hapa itakuwa vizuri zaidi. Mimi nitakutumia wewe kuongea na nani? Kuongea na shemeji yako. Sawa eh?
Sawa.
Si utaweza?
Ndio nitaweza.
Tetea jahazi la dada yako hili. Sawa eh?
Sawa.
Dada yako anapambania kombe.
Ndio.
Wewe alichokizungumza hapa kwamba anamsomea, alishawahi kumsomesha chuo, anamsaidia vitu kadha wa kadha, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia yani sijui nisemaje, maana hata kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa nikimwomba hela dada hanipi. Kumbe alikuwa anampa huyo mume wake.
Hapa penzi hisia, kwa sababu wao si wameamua kupendana, basi haina haja ya kulalamika sana. Sio, unanielewa eh?
Sawa.
Kwa kuwa unasoma, maisha yako yanakwenda, basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na chochote anachokupatia dada yako natakiwa tu ulizike, wao washapendana, sawa?
Sawa, hamna shida.
Lakini mimi nakuomba ujikaze uzungumze na shemeji yako. Sawa eh? Maneno ambayo unatakiwa uzungumze kwa shemeji yako, sawa, utampigia simu, utamwambia hivi, bwana, kuna mtu tunafanyia challenge hapa. Yani utamwambia hivi, kuna sehemu tupo tunaangalia challenge. Mimi ni shemeji yako, usimtajie jina. Akikuuliza wewe ni shemeji yangu gani, mwambie tu mimi shemeji yako, tambua shemeji yako. Tupo hapa tunaangalia challenge kwenye simu.
Umeona eh? Kuna challenge inazungumza kwamba mtu hawezi kumtaja mpenzi wake, yani mtoto wa kiume hawezi kumtaja mpenzi wake wa kike kwenye challenge, yani maisha ya kweli. Umeona eh? Sasa mimi wewe shemeji yangu, mimi nakuamini wewe shoga yangu unampenda sana. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tu umtaje tu shoga yangu jina lake. Ehe, ukishamtaja basi mambo mengine yanaendelea, na kwa sababu kuna biashara na mimi nachambwa. Mimi nawatetea nyinyi wanaume naona kana mimi jao. Sio vizuri eh? Sasa wewe kama mwanaume na unampenda shoga yangu, nataka umtaje shoga yangu jina lake tu, sema tu mimi mpenzi wangu fulani, sawa eh?
Sawa.
Sio tutaweza kuzungumza hivyo.
Ndio.
Sawa. Sasa nilikuwa naomba sasa, hebu mpe namba zake, mpe namba za nani.
Mpe simu yangu ya Android tu.
Eh, ataje namba za nani za andike namba hapo za shemeji yako, tumpigie simu. Sawa eh? Tumpigie simu tuzungumze naye, tulia, jikaze, sawa eh?
Sawa.
Yaani wewe ukiharibu, ukikosea, maana yake ndio mpango ushauharibu. Sawa eh?
Eh.
Eh, kwa sababu ni mpango ambao yani wa bahati nasibu, kwa kuna kupata na kukosa.
Okay.
Eh, ila kucheza vizuri, ukiplay vizuri hapo tutapata.
Haya.
Sawa.
Hamna shida, mimi nitafanya chochote kile ili tupate.
Au sio eh?
Yeah.
Na tukifanikiwa kumvuta, maana yake nataka baada ya kumaliza kuongea naye utamwambiaje? Unajua, kwa sababu nataka aje hapa, si ndio eh? Yaani ifanye mpango aje au tumalize tu moja kwa moja?
Ikiwezekana aje.
Aje.
Sasa naogopa hivi.
Kwa aje asije?
Aje tu aje.
Kwa tumvute, sio? Haya, simu, shika simu. Sasa utamwambia hivi, sawa eh? Akishakutajia jina lake, sawa eh? Maana yake kama ataja jina lake huyu itakuwa vizuri, sawa eh? Utamwambia kweli umepatia, utataja na kila kweli kweli, akitaja jina lake kweli kweli. Ila akidanganya akimtaja mtu mwingine vile vile, sema umepatia shemeji yangu, kwa hiyo unachokuomba nyote chukue zawadi yako, mimi nikuendelea zawadi yako hapa, sio kwa sababu nishahadi na mashoga na watu ambao tunaangalia na challenge, sema akipatia mimi nakupa zawadi, sawa eh? Kwa hiyo mwambie njoo shemeji yangu uje uchukue zawadi, changamka. Sawa eh?
Sawa.
Yaani hata akitaja jina ya mtu mwingine atakiwa umchangamshe, mwambie kweli ndio huyo huyo. Eh, umepatia shemeji yangu yani wewe, jamani shemeji yangu. Yaani mimi najua yani unampenda sana shoga yangu, sawa eh?
Sawa, hilo limeisha.
Mimi nakufundisha. Utaweza, tumpigie simu. Weka loud speaker.
Sahihi. Tafadhali.
Namba sio sahihi dadangu, sio umekosea. Hebu andika tena. Au mtandao huko unasumbua. Jamani, watu ambao mnahitaji challenge, sawa eh? Wakina dada, wakina kaka na roho. Dada hapa akasema na moyo mgumu. Kwa sababu kuna mtu juzi nilimpepea. Kaja, oh, nifanye challenge kwa mpenzi wangu, mwisho wa siku tumefanya challenge kamtaja mtu mwingine anapumulia mabomba. Watu tumempepea, tumempepea, tumemwagia maji ya baridi, kaja kuamka baadaye. Sasa sikia, sio mtu anaweza kafa.
Kweli.
Ndio maana watu nikawa naambia mkitaji challenge yani msije.
Ngoja.
Sawa eh? Ndio hiyo. Shika. Hebu mpige kwa namba hiyo kwanza tuone. Itaita. Piga hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba tu dada yangu kuwa na roho. Sawa, piga moyo konde. Si umesema unajilipua? Simu inaita. Simu inaita. Inapokea. Simu inaita jamani, naomba tutulie watazamaji. Simu inakatwa. Simu inakatika. Hebu tupige tena. Tupige tena. Tujaribu bahati ya mwisho. Simu yake inapiga, inaita, apokei. Mimi naomba apokee bwana, tumalize hili jambo. Sawa dadangu eh?
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Jamani.
Nadhani ni mtandao.
Mtandao eh? Jamani, tunakwenda kwenye zima ya tukio kabisa. Sawa eh? Tuendelee kuomba Mungu tu.
Mtandao huko upo chini sana huko. Huko unatoaje Kibaha kwa Mfipa, si ndio?
Mm.
Halo.
Halo, mambo. Mambo Shem.
Poa, ndo vipi? Ah,
Safi.
Bebe mzima?
Mzima Shemu, kulikuwa kuna video tunaangalia hapa za challenge. Asiyo challenge unatakiwa umtaje mpenzi wako. Sasa mimi najua shemeji yangu huwezi kuniangusha.
Ah, hapo naongea na Amina.
Yeah, unaongea na Amina.
Sasa sehemu kweli ulitegemea mimi nishindwe kumtaja mpenzi wangu naye?
Uko vizuri?
Yaani sasa nikwambie kitu kimoja, yaani kama kuna mwanaume yoyote anaweza akashindwa kumtaja mpenzi wake, huyo ni labda rofa tu. Sasa unanitegemea nini? Mpenzi wangu hapo ni Mwajuma, kwani kuna kitu sasa hapo cha kupita? Hakuna kitu kingine ambacho kijui, mimi Mwajuma nampenda sana.
Sikuamini shemeji yangu kweli unampenda.
Upo naye hapo?
Yeah, niko naye.
Sasa mbona apokei siku hizi simu zangu na yeye?
Simu yake ilikuwa imezima chaji.
Anazingua bwana, japo nampenda sana.
Okay, sawa. Lakini uko sehemu gani sasa hivi?
Sasa hivi nipo huku juu juu kabisa huku hapa karibu na kazini kwangu maeneo ya Sabasaba hapa.
Aya basi njoo hapa Giga hapa shule hii hapa chini. Kuna zawadi yako, maana ilitegemea yani mtu akipatia tu jina la mpenzi wake anapatiwa zawadi. Sasa umeshinda shemeji yangu, naomba tuje hapa chap mara moja.
Uje Amina mzinguaji sana. Mara kwanza uliniahidi zawadi hivyo hivyo, lakini hujanipa mpaka leo.
Sasa hivi sikudanganyi, naomba tu uje.
Haya basi mimi on time nitakuwa nishafika hapo. Oh, nikukute kweli, yani nisije nikafika hapo afu nikukute.
Ah, sawa.
Ah, na wewe mwenzako si nitamkuta?
Yeah.
Haya, poa fresh, mimi ngoja niweke mazingira yangu fresh hapa na
Shika simu yako dadangu.
Nimechoka.
Nadhani umesikia kilichozungumzwa hapa dadangu eh? Sawa eh? Wewe ni Mwajuma?
Mimi naitwa Recho kaka. Mwajuma la kujaje hapa jamani?
Sawa, yeye kamtaja Mwajuma. Sawa vizuri eh? Na kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba tayari ameshazilisha kwamba ana mpenzi wake mwingine anaitwa nani? Anaitwa Mwajuma. Sawa vizuri eh? Kwa kuwa yani wewe hujatajwa wewe, tafsiri yake ni kwamba wewe haupo moyoni kwake mpaka akamtaja huyo Mwajuma. Sio unaelewa vizuri eh? Na sijui amefanya hivyo ni kwa sababu tu ajui kama umerudi. Umeona yao wafanya hivi, sijajua yani kwamba wewe huwezi kufanya kitu kama hichi, yani kumfanyia challenge, sawa eh?
Kaka basi mpigie, naomba umpigie niongee naye.
Ah, haina haja ya kumpigia, na hapa situmwambia anakuja, akifika tutazungumza naye. Sawa eh?
Da, yani mwanaume mimi ninamlisha kila kitu, namvalisha, leo anatoka na mtu mwingine, anamtaja mwanamke mwingine mbele yangu kweli?
Si ndio dadangu, ndio maana nikwambiaje hapa kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Sawa vizuri eh? Na umesikia amemtaja mtu mwingine. Kwa hiyo uzuri wake kwa sababu anakuja, kila kitu kitakuwa fresh. Sawa eh?
Basi naomba basi umpigie nimuelekeze.
Sasa utamwelekeza nini tena dadangu? Akishafika hapo utamwelekeza, wewe tulia tu, usiwe na pressure, sawa? Akifika utamwelekeza, kila kitu kitakwenda sawa. Unaelewa eh? Eh. Kwa sasa dadangu, nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Nimeamini kama kweli una moyo mgumu, lakini nahitaji uwe na moyo huo huo. Sawa eh? Mpaka atakapofika yeye hapa uwe na moyo huo huo. Kama ni kuzungumza basi mzungumze kistaarabu, muelewane. Sio kupigana vyupa hapa, kuumizana, kupasuana. Mimi sihitaji, kwa sababu hii video tunairekodi. Mkipasuana, mtu akipasuka hapa, tafsiri yake mimi ndo naenda kushtakiwa. Sawa dadangu eh? Mimi naomba tu kama kuzungumza naye zungumzani kistaarabu. Sawa?
Sasa mimi nimekuelewa.
Umesikia nani shemeji yake?
Ui.
Yaani namsubiria kwa hamu.
Sasa unamsubiria kwa hamu tena imekuwa kwaje sasa? Hapa si nataka amani dada yangu. Kama vipi basi mimi kwa kuwa huyo mtu anasema anakuja, mimi acha niondoke tu. Sio shamalizana dada yangu, pesa yangu nishatumia kwenye simu. Basi mimi acha niondoke, niwaache wenyewe, nizime kamera yangu niondoke, kama masuala ya kugombana, kwa sababu huyu ameshaanza kuongea vitu ambavyo sivyo.
Hatugombani, mwache aje ili aje aongee kila kitu, aje amtaje huyo Mwajuma hapa mbele yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo hapa watazamaji, ngoja tumsubiri bwana mkubwa aje. Mwana akija hapa tuzungumze naye tujue kwa nini amemtaja Mwajuma na aliyakuwa mchumba wake anaitwa Lecho. Lecho eh? Anaitwa Lecho. Sio vizuri eh? Mtu anafanya kazi Malawi, anamhudumia mchizi huko Bongo. Alisomeshwa miaka 2 na bado ana ndoto naye. Kipimo cha imani kidogo tu bwana mkubwa kimemshinda. Sasa umepata bahati kama hii, mwanaume ambaye maskini, mwanamke ameenda kupambana kwenye miji ya watu, anajikwamua kwa ajili yako wewe kusaidia. Ana ndugu zake kibao wengi, wengine maskini, wengine mafukara, anashindwa kuwasaidia na kusaidia wewe mwanaume ambaye leo hii umepewa kipimo kidogo tu cha imani, umembwaga. Sasa kameramani, naomba uzime kidogo wakati tunaendelea kumsubiri bwana mkubwa na tunapiga stori zingine. Tajiri nulia hata msosi. Baada ya kumaliza kuitazama video hii, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Tafadhali naomba unisaidie kusubscribe, ulike, ucomment na ushare channel yangu ya Mabuti TV. Kwa hiyo sasa tuendelee kumsubiria hapa. Sawa dadangu eh? Na akifika mimi naomba tu hapo. Sasa anakaribia.
Ndio.
Utumie message hapo.
Nimemtumia. Sasa nasubiria majibu.
Kajibu nini?
Nasubiria majibu. Hajatuma
Message, hebu fungua simu inaita.
Simu inaita. Ndio yeye.
Pokea, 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 weka loud.
Halo.
Halo.
Amina, vipi? Mbona sasa nipo kwenye mjumba hapa.
Ah, uko kwenye mjumba? Kwa nyuma au?
Nipo kwa nyuma huko.
Okay. Sogea kwa huku mbele. Au ingia huku ndani, ingia huku ndani huku shuleni.
Sasa umesikia dadangu? Nilikuwa naomba ukajifiche. Sawa eh? Katulie kule, usiongee chochote, katulie kule kwenye nyumba, kakae pale chap chap chap. Chap chap sasa kabla hajafika. Kameramani.
Jikaze.
Ona, ona. Dadangu kaa kwa vumilia, sawa eh? Changamka, changamka dada, changamka. Jifiche hapo, sawa eh? Okay. Kameramani. Hapa sasa pacheza nayo stand au sio bwana mkubwa huyo anakuja.
Mungu wangu.
Ndio anakuja. Sasa tujifanye tunazoea na piga story zetu. Sasa umesikia mwanangu? Umesikia dadangu?
Yeah.
Maisha ya sanaa, njoo simamia huko, njoo simamia huko. Njoo simamia hapo. Maisha ya elimu unasemaje maisha ya chuo, maisha ya chuo. Huko chuo mnavyosoma.
Maisha ya chuo mazuri kweli.
Ndio.
Yaani tunatakiwa tujitahidi sana tutoboe kimaisha. Yeah.
Natakiwa upambane kwa sababu elimu ndio msingi, yani msingi wa maisha. Sio vizuri eh? Kwa watu ambao hawasomi na nini na nini inatakiwa wasome, yani wasikize maisha huku mtaani sio kuzuri. Sawa eh?
Ndio.
Vipi mwanangu?
Sikia, mimi sio mtu wa maneno sana.
Ndio.
Kuna mtu hapa alinipa maelekezo nimcheki kwenye simu.
Tunaongea tu. Sio kama dada hapa anapofanyia interview nini hapa.
Interview.
Interview dadangu inaitwa interview exclusive. Kwa hapa nahoji tu kama wewe ni mwanafunzi, huyu ni mwanafunzi. Sio hapa eneo la shule wala kufanya vipindi hapa.
Mimi sio mwanafunzi sasa.
Ah, sio mwanafunzi.
Nimekuja kumtafuta tu, kuna mtu hapa nilikuwa nawasiliana naye.
Na anaitwa nani?
Mwajuma.
Ah, Mwajuma. Ndio yule ambaye tulikuwa tunafanya naye kipindi hapa. Ah, Mwajuma.
Yeah.
Ah, kuna mdada nimkuta hapa nao wanafanya wanasoma soma wanajisomea hapa. Si ndio alienda kule. Sogea tu hapa usiogope.
Amina yuko wapi kwanza?
Amina mimi simfahamu. Sogea tu hapa. Njoo, njoo. Mbona unaogopa? Unaogopa kamera mwanangu?
Kondo mnanirekodi au?
Ah, hapa sikuwa tena kodi interview ya dada. Sasa umeingilia. Ona ulikuwa unamzungumzia ni Mwajuma? Sababu wewe hiyo mwezi ulikuwa nao umekaa hapa anaitwa nani?
Anaitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Yeah.
Sasa alienda wapi? Ah, aliingia mule. Hebu kama angalia mule. Wewe nani yako mshikaji?
Wewe demu nani yako wewe Mwajuma?
Niache kwanza. Tulia kwanza. Sipatikani tena.
Unaonekana kwenye simu. Sogea huko huko juu huko. Ngoja nichukue pochi yangu hapa nimesahau.
Oh, usinirekodi basi naye.
Eh?
Mwambie usinirekodi basi.
Ale. Basi kaa huko, hutaki kurekodiwa. Kaa huko. Kaa huko kama hutaki kurekodiwa.
Tulia kwanza, kuna mtu hapa.
Nani?
Ah. Tulia kwanza. Lecho.
Nini? Eh?
Umefika lini mama?
Eh, kwa hiyo mnajuana nawe?
Oh, usinirekodi basi mzee.
Mimi sikurekodi.
Oh, mwanangu utakuja nikupasulie hiyo simu yako ujue.
Ah, mimi nafanya interview na huyu basi. Mimi naongea na huyu.
Mama, kwani tatizo nini?
Oya, niache basi.
Njoo basi, siku nyingi.
Sitaki, niache.
Ndio maana nauliza mnajuana na huyu?
No, mpenzi wangu mwanangu.
Mpenzi wako?
Eh.
Ah, basi. Sasa imekuwa kwaje? Ndio maana mbona ukukataa sasa mtu wako?
Mimi mwenyewe nashangaa imekuwaje tena. Walecho vipi mama?
Mimi Mwajuma, si ndio? Eh?
Mwajuma?
Mimi ni Mwajuma nakuuliza.
Mwajuma nani sasa? Mimi nimeongelea habari za Mwajuma hapa.
Mwajuma ni nani?
Mimi mwenyewe sikuelewi vile vile Mwajuma kitu gani sasa? Hebu achana na hayo bwana. Oya mwanangu, tulieni basi na nyinyi.
Oya, sitaki kunivuruga, mimi sitaki nikwambie wewe vipi?
Sikia basi. Kwa mwelewa basi na yeye, shida nini sasa? Sisi tumekutana leo, umeondoka siku nyingi, basi tufahamiane, tuongee mambo machache, nini hiki tena? Tulie basi na yeye bwana.
Wewe ni malaya sana, wewe ni malaya.
Tulia.
Wewe ni malaya, yaani umesafiri tu umeshaanza kudate na mwanamke mwingine.
Mwanamke yupi sasa?
Huyo Mwajuma ni nani?
Yaani Mwajuma mwenyewe unayemuongelea mimi simjui. Mwajuma kitu gani sasa? Mimi nakujua wewe tu Mwajuma nani sasa unayemuongelea wewe?
Yaani sikujua kama una roho ngumu kiasi hiki.
Acheni basi hata acheni kurekodi basi na nyinyi.
Yaani sikujua ni mnyama kiasi hiki. Yaani mimi nakuhudumia na kuvalisha na kulisha, leo unatoka na Mwajuma.
Mama, hebu twende tukaongelee basi hata hayo mambo mengine sehemu nyingine tofauti na hapa. Hebu achana na hao bwana,
Sikia basi.
Dada, mbona unamlazia damu huyu?
tuondoke basi.
Huyu ni wa kushughulikia na sio kushughulikia tu. Huyu anatakiwa tumpelekee hata kituo cha polisi. Muone kwanza.
Wewe usiingilie vitu ambavyo havikuhusu na wewe. Polisi wewe unaijua. Wewe anakuhusu nini haya?
Nisijue.
Usiingilie basi mambo ambayo hayakuhusu. Lecho, hebu acha kusikiliza watu basi.
Hebu ngoja blaza, samani kidogo. Pengine nitakuwa naingilia blaza, samani. Pengine labda nitakuwa naingilia kwenye vitu ambavyo sivijui. Mimi hatujuani. Sio vizuri, nilikuwa nafanya kipindi huyu dada. Sio vizuri. Kumbe hawa ndugu mimi sijui. Sio vizuri. Labda hebu niweke wazi, pengine naweza kusaidia kwa mawazo. Yaani kuna shida gani baina yako wewe na huyu?
Hakuna shida yoyote. Huyu mimi ni mpenzi wangu toka muda mrefu. Sasa nashangaa huyu naye analeta street drama gani hizi ambazo
Wewe hapa kimekuleta nini hapa?
hapa hivi.
Yaani hapa hujafanya nini?
Hapa mimi kuna mwanangu tu nilikuja kumcheki mara moja afu nirudi one time. Nashangaa sasa nimekutana naye hapa.
Lakini sasa mbona na wewe umekuja hapa muulizia Mwajuma?
Mwajuma?
Eh.
Mwajuma mwanangu yani
Sasa umekuja hapa muulizia Mwajuma mwanangu.
Huyu anakutania.
Mwajuma ilitakiwa nimkute basi na rafiki yangu. So mimi eti ndo namtafuta Mwajuma rafiki yangu.
Ah.
Yaani Mwajuma ni mpenzi wako, ni mpenzi wako, haiwezekani umtaje Mwajuma. Eh? Haiwezekani kaka, mimi huyu hapa ndo nimemsomesha.
Sasa wewe uniamini mimi? Wewe uniamini mimi?
Nikuamini nini? Nikuamini nini? Eh?
Uniamini mimi?
Nitakuamini vipi umemtaja Mwajuma? Mimi ni Mwajuma.
Sasa Mwajuma ni mtu wa rafiki yangu, sio mimi.
Sasa umekuja kufanya nini hapa? Unasikia kakangu?
He.
Huyu mimi ndo nimemsomesha miaka 2 chuo.
Sasa wewe mengine ya nini?
Kwa hiyo nyamaza, nimekwambia.
Sasa wewe ya nini tena?
Nimekwambia unyamaze. Nimemsomesha miaka 2, kwa hiyo nimejenga, namlisha, namvalisha, leo anatoka na Mwajuma. Hivi kweli unione basi hata huruma.
Hebu ngoja blaza, ngoja nikuulize swali.
Hebu achana na hayo. Wewe mwanangu acha basi na wewe.
Wewe hamna.
Sawa basi subiri, samahani kidogo.
Shida nini mzee?
Mimi naweza nikakusaidia toka mawazo.
Acheni basi. Alafu mwanangu mimi sijakupa ruhusa.
Ah, arekodi hiyo kamera, irekodi hiyo kamera, irekodi mwanangu.
Sijawapa hata ruhusa ya kunirekodi. Ndo nini hiki wazee?
Hiyo kamera irekodi, mbona unaogopa? Hiyo kamera irekodi.
Sasa wewe unakubali michezo kama hii na yeye?
Mchezo gani sasa? Hiyo kamera irekodi. Mimi nilikuwa nafanyia interview huyu. Kumbe ana huyu na huyu ni marafiki, si mtu na dabi sijui. So nilikuwa nafanya interview huyu mwanafunzi wa chuo, nilikuwa namuhoji na anafanya vipindi hivyo kwa wanafunzi. Sasa kuna ubaya gani mzee wangu?
Shazingua nyinyi.
Mimi nimezingua nini sasa?
Sasa Lecho wewe mwenyewe umekosea vile vile. Umeondoka badala basi umerudi unipigie kwenye simu mpenzi wangu nisharudi. Siku nyingi mimi na yeye hatuonani. Badala ufike unitafute kwanza ndo nini unachokifanya sasa hivi?
Sanja cha umalaya. Yaani mimi nimezunguka natafuta hela kwa sababu yako, unadate mwanamke mwingine.
Sasa hapo nafikiria kati mwenye makosa kati yangu mimi na yeye nani?
Kwa Unatakaje?
Dada niachie.
Unatakaje?
Tusizalishane basi, tusizalishane bwana na nyie. Hata ndo mambo gani Hapo?
Afu wewe. Kwa nini unamchiti dada yangu kirahisi rahisi hivi?
Afu wewe nitakupasua sawa.
Wewe. Siwezi kupasua.
Achana na mdogo wangu nakwambia, yaani ongea na mimi, ongea na mimi. Kwa nini
Mimi namwambia huyu, mimi namwambia hivi vitu havikuhusu.
Niache, vinanihusu. Tena dada usiingilie kati.
Kwa leo wewe leo umekubali kuja kunizalilisha hapa, si ndio?
Eti Mwajuma.
Yaani
Kisa ndugu zako hawa, unakuja mimi kunizalilisha, si ndio?
Mimi
nataka hela zangu, yaani nataka hela zangu zote nilizokuhudumia. Toka nimeanza kukuhudumia naomba hela zangu.
Kwa kisa mabwana zako hawa ndio nataka mimi.
Hela anaenda kuonga.
Brother, tuheshimiane bwana.
Kisa mabwana zako, si ndio? Wewe mwenyewe mwanangu
Tuheshimiane bwana. Mimi siwajui hawa.
Naomba hela yangu.
Sasa kwa nini yani? Kwa sababu kwa sababu mimi nini brother?
Nakwambia tu,
Nipatie dadangu hela zake zote.
Nahitaji hela zangu zote.
Sikiliza basi, niachie naye.
Sikuachii.
Wewe niachie.
Sikuachii. We,
Wewe unanitafutia kesi eti?
Basi nisikize.
Wewe unanitafutia kesi sio?
unaweza ukanifanya nini? Unaweza ukanifanya nini wewe?
Nisikilize brother. Brother njoo njoo. Njoo tukae.
Unakijua kituo cha polisi?
Mimi mwana mwenzio.
Tafutia kesi mzee.
Mimi mwana mwenzio sawa?
Yaani
Mimi nataka tuzungumze.
Huyu shoga wako wa kijinga na huyu mtu wangu sawa. Nitakuja nikupasue.
Sawa, mimi mwanangu, mimi mwana mwenzio.
Sawa.
Nataka
Unanielewa? Yaani kaa mbali kabisa na hili.
Sikai.
Kaa mbali.
Sikai.
Nisikilize basi dadangu, wewe tulia, sawa eh? Nisikilize mwanangu, wewe mwanaume mwenzangu, sawa eh? Kwa hiyo mimi naomba unisikilize.
Hebu sikiliza hapa kwanza. Wewe Lecho.
Naweza nikasaidia hata kwa mawazo.
Mimi unanijua mimi wewe, unanijua wewe si unamjua Mwajuma wewe? Eh? Wewe si unamjua Mwajuma na kuuliza.
Nimeshakwambia Mwajuma ni mpenzi wa rafiki yangu, mimi sio mpenzi wangu. Wewe uongo nini?
Mpenzi gani? Mpenzi gani?
Wewe naye shuke mbali, shida nini wewe? Hivi nyinyi mna matatizo.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kunitishia kunipiga wewe? Kivipi? How? Hey.
Naomba nisikilize sana. Sitaki ugomvi na wewe. Naomba nirudishie gharama zangu zote tokea nimeweza kukuhudumia. Naomba gharama zangu zote.
Bana, hebu nisikilize basi. Achana basi na haya mambo.
Siwezi kukusikiliza, naomba hela zangu.
Kwa hiyo unaamwaje sasa?
Nataka hela zangu, tamwa nini?
Nisipokupa.
Blaza nisikilize.
Wewe unijui.
Ngoja kwanza blaza nisikilize.
Nisipokupa.
Unijui nakwambia.
Blaza nisikilize kwanza, sawa eh? Mimi sawa, mimi naongea point.
Ongea point basi naye.
Mimi sijui jinsi gani wapi mlipotoka, mnajuanaje, mimi sitaki kuongea sana mambo yenu. Sio sababu sijui.
Usilie sana dadangu. Nyamaza.
Sio vizuri, eh? Sijui sana mambo yenu.
Shobo na.
Sawa, nisikilizeni basi, nipeni muda na mimi nizungumze. Pengine naweza nikasaidia kwa mawazo. Umesikia blaza? Hebu ngoja nikuulize swali.
Yaani wewe unakubali kabisa eti mtu anapiga simu anaongea vitu vya ajabu kama hivi na wewe umepoteza muda wako kweli?
Nimepoteza muda eh? Na wewe umepotezaje muda kumtafuta Mwajuma? Yaani unaishi na Mwajuma umenisahau mpaka mimi. Sanja. Yaani Sanja unionei hata huruma, mimi nateseka huko nchi za watu na kutafutia hela.
Sasa wewe unakubali kweli mimi nitoke na Mwajuma?
Sasa wewe unatoka na nani? Unatoka na nani? Eh?
Ah, nyinyi mnazingua na kamera zenu bana.
Sasa unaondoka wapi blaza? Ngoja tukae Mimi
Ah, mimi nataka tu anilipe hela zangu. Wewe Sanja njoo hapo nipe hela zangu mimi.
Sikiliza basi. Hebu acha basi haya
Mimi siwezi kusikiliza, hapana, siwezi kusikiliza.
Dadangu alikuwa mimi anakupa wewe mpumbavu mmoja.
Naomba hela zangu Sanja.
Tuondoke sasa.
Muondoke na nani? Uondoke na nani? Na wapi uende na Oh.
Nikakupe hela.
Aha.
Yaani wewe unijui.
Nisikilize kwanza blaza, nisikilize blaza, hebu kaa hivi.
Mimi hata
Kaa hivi kidogo. Mimi nataka nikusaidie wewe mwana mwenzangu.
Na ujasiri ningekutumbua tumbua.
Umesikia? Wewe mimi nataka nikusaidie mwana mwenzangu lakini hutaki kunisikiliza.
Kimya basi na wewe.
Sikai.
Sawa,
Anayepaswa kuongea ni huyu hapa peke yake.
Unamkataza kuongea au?
Huyu ni mdogo wake amesema.
Huyu ndo kivuruganisha hapa, huyu ndo anaharibu kila kitu naye.
Unamkataza kuongea na kuuliza.
Si umesema mdogo wako dada?
Huyu ni mdogo wangu ndio.
Mdogo wake naye anapaswa kuzungumza. Sasa vizuri, kwa hiyo anatakiwa uwasikilize. Mimi nakusaidia kama mwanaume mwenzangu, kwa hiyo mimi nakuomba unisikilize. Sasa vizuri, pengine naweza kukusaidia hata kwa mawazo. Umeona? Huyo si mwanamke wako?
Mwanamke wangu.
Mwanamke wako eh?
Usilie, nyamaza.
Amekusaidia vingi.
Yaani unafanya dadangu analia kisa upumbavu.
Amekusaidia vingi kabisa. Sasa kwa nini mwanangu dada umeshindwa kumthamini?
Yaani wenyewe
Nyamaza,
Akusaidia vitu zingu.
wenyewe tu wanajikanyaga yenyewe.
Hii ni bahati ujue. Umeona baba Nisikilize.
Usilie sasa. Usilie, mimi ndo unanipandisha hasira.
Kupata bahati kama hii kwa mtoto wa kiume sawa ni ngumu sana, na bahati hazirudii mara mbili blaza. Dodo kwenye mnazi unachezea hii.
Huyu namhudumia kila kitu.
Mimi nakupenda bwana.
Bahati ningeipata mimi hii bahati ningeipata mimi blaza.
Huyo Mwajuma mimi Mwajuma sijui.
Ah, nisingechezea. Mimi nisingechezea hata siku moja. Napata mwanamke ananisupport, ananisaidia. Familia yangu maskini, siwezi kuichezea bahati kama hii. Sasa blaza unachezea bahati. Hebu jaribu kumwomba samahani mwanamke wako bwana, umekosea sana. Sio vizuri. Mimi nimesikia hapa sio umemtaja Mwajuma sio. Na mimi sijui kitu. Sio vizuri. Mimi sijui kitu. Sasa blaza wewe hali kama hii unafikiri unamsaidia dada yule analia kwa ajili yako. Mtu katoka Malawi. Unafanya kazi Malawi umesema eh? Anafanya kazi Malawi. Hujui mtu anapambanaje kwenye nchi za watu kwa mwanangu.
Sasa niangalie.
Eh?
Mimi kaka, mimi nataka tu anilipe mimi hela zangu basi, kama tunachana tuachane tu kwa amani. Mimi nimechoka, mambo yananichosha.
Sawa dada yangu, kila kitu utapata, sawa eh?
Yaani mimi sitaki kusikia chochote. Mimi naomba hela zangu. Nanipa hela zangu nipi?
Sasa hela gani? Hebu mimi nitazitoa wapi sasa hivi mama? Hebu nisamehe basi, twende hata tukaongelee kule, hii yote kuzalilishana na yeye.
Basi naomba unisikilize. Kaka, mimi nimeamua kuiacha hayo yote. Wewe umekataa kunipa hela zangu. Wewe umekataa kunilipa hela zangu. Basi mimi nimeacha. Nimemwachia Mungu kila kitu. Wewe una mwanamke mwingine sawa, mimi nimekubali.
Mimi bado
Zaito ndio.
Dada, kila sisi hamna kuacha hela hapa. Yaani huwezi kuacha hela. Pumbavu.
Kuja nikuvuruge na. Alafu ujue mnanitafutia kesi nyie.
Sasa kesi ya vipi brother? Njoo tuzungumze sasa. Njoo tuzungumze.
Leta bwana, tutaongea baadaye, tulia basi. Alafu nyie micholecho hiyo.
Wewe.
Dadangu achana naye njoo. Njoo achana.
Mimi ananiuzi mimi. Yaani dada unachaja hela yani mimi mwenyewe ulikuwa unanyima hela kwa sababu ya mpumbavu.
Dadangu pole sana, pole, simama. Pole. Umeumia?
Yaani ili atulikali kimya.
Pole
mpaka polisi. Atulikali kimya. Mpaka polisi ili tausi.
Amna, hakuna haja ya kwenda polisi kwa sababu gani dadangu nikwambie, haya ni mahusiano na wao walipendana wao kama wao. Sio vizuri. Kwa hakuna haja ya kupelekana polisi kwa sababu ishatokea basi, na dada akasema family life anamwachia Mungu. Dada, kama Mwenyezi Mungu aliweza kukupa kidogo ambacho kilikufanya mpaka ukampa yule, ashindwi kukupa kikubwa. Sawa? Asikutoe kwa reli yako ya maisha. Sio vizuri eh? Ehe, wewe nenda kaendelea na shughuli zako, kama unarudi Malawi nenda Malawi, kama likizo umaliza au bado, umeona? Rudi Malawi kaendelea na kazi zako, acha pressure. Wanaume tuko wengi. Sio vizuri eh? Wanaume tuko wengi. Kwa usiumie sana. Ukasema ukajisi kama vile hauna bahati. Sawa, wewe fanya tu kama ulitoa msaada, Mwenyezi Mungu atakulipa. Sawa, usiende polisi, usiende kwa wapi, usiende wapi. Kwani wazazi wake unafahamu? Yaani wazazi wako wanajua, wazazi wako wanajua.
Ndio nawajua, yani mpaka kwao mimi napajua.
Basi sawa, wewe baada ya kutoka hapa kashirikishe ndugu zake kwenye simu, sawa? Kazungumze nao, alafu jibu atakalokupa utajua jinsi gani ya kulifanyia kazi, sawa?
Kaka inauma.
Mimi najua inaumiza kiasi gani kwa sababu ushatoa pesa zako, ushamsomesha mtu, ndio hivyo. Haina jinsi dada yangu. Sawa eh? Kaza roho tu. Kama ulivyozungumza kwamba na roho ngumu, basi endelea kukomaa hivyo hivyo na roho yako ngumu. Sawa, baki na moyo huo huo mgumu ambao unaweza ukavumilia maumivu. Sawa dadangu eh? Basi sawa, mimi nasema kwamba kwa sababu ushanilipa pesa yangu, nimeacha niondoke tu. Sawa eh? Lakini si umeniruhusu hii video mimi niposti kwa ajili ya kuelimisha jamii. Eh? Sawa. Nipe na mic hii.
Zaichukua kwa tuondoke.
Sawa. Usilie sasa.
Dadangu sio kaenda kujinyonga tena huko. Kwa hiyo lini jamani?
Haya.
Lolote atakalotokea tutawasiliana, sawa? Haya. Jamani, challenge yetu imeishia hapo. Nadhani watazamaji wetu mmeona. Challenge ya kwanza mtu kuiruhusu kuposti katika channel yangu, na ila iposti na hii naiposti kwa ajili ya kufundisha watu, kwa ajili ya kuelimisha jamii. Sawa vizuri eh? Dada yetu kweli kakaza roho mwanzo mpaka mwisho, mmeona. Hajazimia, tujamwagia maji, hajafa yule, kaondoka. Sio vizuri. Sasa kinachoenda kuendelea huko sio mimi tena, mimi kazi yangu nishaimaliza. Yeye atakutambua tu kama mpenzi wake anampenda au ampendi. Sawa eh? Mimi nasema asanteni sana mashabiki zangu, mnawapenda sana. Sio vizuri eh? Mkiona kuna challenge haijafika mwisho au nimeshindwa kuendeleza, kuna visababu vinatokea vinanifanya mimi nisiendeleze au nisiposti tena. Kuna siku nitakaa nitazungumza yale ambayo kwa zile sababu ambazo zinafanya tusimalize kupost content. Sasa tuna rekodi mwanzo mpaka mwisho, lakini kwenye kupost unapewa masharti, mabosi wanatupa masharti. Jamani, asanteni sana, msisahau kusubscribe, kuongeza. Cameraman, tuondoke bwana.